Mwanao kwa sijapenda kabisa. Sipenda.
Subiri kwanza, ndo salamu.
Sio salamu. Nitakacho kumfanya, sije kunilaumu. Kwa hiyo mimi naondoka.
Sikia nikwambie. Acha kufuata watoto wa watu kwao. Yule dogo akikukosea, wewe mzibue. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Umeelewa nini sasa?
Nimekuelewa umesema hivi. Nisifuate watoto watu kwao. Mtoto akinikosea, nimpige, nimwadhibu ili siku nyingine asirudie tena.
Hapo ndio itakuwa sawa sasa. Maana ukimpiga adhabu au ukipiga mikonzi, kesho na kesho kutwa atakuwa mwenyewe.
Nifanyie au?
Yaani kufanya nini? Kwa jina leo.
Kwa vipi hapo?
Nimemsukuma mwanao akadondoka.
Sasa wewe mbona kwa mjinga na mpumbavu pumbavu? Hiyo una akili kweli?
Nimemsukuma kidogo akadondoka yani.
Mimi nikwambia mpige kikonzi tu. Ah, twende kwa mama. Viatu vyake beba. Hodi. Hodi wenyewe. Bahati mbaya imetokea, yani mwanao alikuwa kisimani pale. Sasa huyu hapa kwa bahati mbaya akawa amemsukuma amedondoka.
Umemsukuma?
Nilimsukuma mmoja, nilimsukuma tu kidogo akadondoka.
Mimi sijazimia, nilikuwa tunaigizia. Na hao watu wanapenda kupiga watoto wa watu. Na huyu dada sijamkosea kitu chochote kile. Lakini alinikuta tu kula juzi. Juzi na rafiki yangu kule juu. Yeye ndio akasema mimi nimemchokoza.
Sikia nikwambie. Huyo mwanao mwenyewe ni mzinguzi. Maana sisi tulijua labda kazimia. Kwa hiyo unatupotezea muda. Ile.
Alafu nyie, naomba muwe makini. Naomba muishi na hili. Unapokosewa na mtoto wa mtu, ni bora kumripoti sehemu husika kuliko kuchukulia madaraka mkononi alafu ikaja kutokea matatizo. Hebu niambie kama nilikuwa nimezimia kweli hapa. Nafikiri mimi ningewaelewa. Mtu anapokukosea mpeleke kwa mzazi wake au sehemu yoyote ambayo ni husika. Sio kuchukua madaraka mkononi ukamuumiza, baada yake ikaja kugharimu. Naomba muishi na hilo. Karibuni.
Sawa.